Oh yes, could sentences in Swahili and English. Number one. I could help you today. I could help you today. Ningeweza. So here, listen carefully. If you use could, it's like ningeweza. Yani it's possibility. Kuweza, weza, ningeweza. I could, ningeweza. She could, angeweza. They could, wangeweza. You could, ungeweza. I think you get this format. Number one, let's look examples. I could help you today. Ningeweza kukusaidia leo. Ningeweza. She could win the competition. She could, anaweza. Because she in format, in present, we say she could means anaweza. She could win the competition. Anaweza kushinda mashindano. 3. We could start now. We could, tungeweza. They could, wangeweza. Be careful here. We could start now. Tungeweza kuanza sasa. 4. They could come later. Wangeweza kuja baadaye. Wangeweza kuja baadaye. They could, wangeweza. 5. He could solve the problem. Aliweza kutatua tatizo. He could, aliweza. 6. You could try again. You could try again. Unaweza kujaribu tena. Unaweza kujaribu tena. 7. I could hear your voice. I could hear your voice. Niliweza kusikia sauti yako. 8. It could be true. It could be true. Inaweza kuwa kweli. Because we start with e instead of if you use the subject it, okay? Inaweza kuwa kweli. We could travel next month. We could travel. We could travel next month. Tungeweza kusafiri mwezi ujao. 10. She could understand the lesson. She could understand the lesson. She, guys, there is a mistake. Instead of saying tungeweza, it's like there it's supposed to be angeweza, angeweza kuelewa somo. Aliweza kuelewa somo. Okay, so that's number 10. That's starting there. There is two numbers, 10. First is 10, it's incorrect. The state of second one, it is correct. Number 10, hiyo ya mwisho, the last 10, hiyo ndiyo sahihi, it's correct. Okay, might sentences in Swahili and English. Number 1, I might call you tonight. I might call you tonight. Huenda nikakupigia usiku, huenda nikakupigia simu usiku wa leo. 2. We might travel together someday. Huenda tukasafiri pamoja siku moja. Huenda tukasafiri siku moja pamoja. Okay? Number 3. She might understand your feelings. She might understand your feelings. Huenda akaelewa hisia zako. 4. They might visit us next week. Huenda wakatutembelee wiki ijayo. 5. He might change his mind. He might change his mind. Huenda akabadilisha mawazo yake. 6. I might tell you the truth later.
I might tell you the truth later. Huenda nikakwambie ukweli baadaye. 7. You might see me tomorrow. Huenda ukaniona kesho. 8. It might rain this evening. It might rain this evening. Huenda mvua ikanyesha jioni hii. 9. We might start a new project. We might start a new project. Huenda tukaanza mradi mpya hivi karibuni. Huenda tukaanza mradi mpya hivi karibuni. 10. I might need your help. I might need your help. Huenda nikahitaji msaada wako. Huenda nikahitaji msaada wako. Swahili and English, bro. Okay, listen care. Number one, I should wake up early. I should wake up early. Ninapaswa kuamka mapema. It's the rules like the same. Kwamba might, I might, huenda, and I could, ningeweza. You see? And I should, ninapaswa. BK here. I should, ninapaswa. For instance, number one, I should wake up early. Ninapaswa kuamka mapema. Two, you should respect your parents. You should respect your parents. Unapaswa kuheshimu wazazi wako. Unapaswa kuheshimu wazazi wako. 3. She should study harder. She should study harder. Means anapaswa kusoma kwa bidii zaidi. You see? 4. We should help each other. We should help each other. Means tunapaswa kusaidiana. Tunapaswa kusaidiana. 5. They should finish their homework. Nope. They should finish their work. Wanapaswa kumaliza kazi yao. Wanapaswa kumaliza kazi yao. 6. He should apologize. He should apologize. Anapaswa kuomba msamaha. Anapaswa kuomba msamaha. 7. You should drink nine. You should drink more water. You should drink more water. Unapaswa kunywa maji zaidi. Unapaswa kunywa maji zaidi. 8. I should tell the truth. I should tell the truth. Ninapaswa kusema ukweli. Ninapaswa kusema ukweli. 9. We should arrive on time. We should arrive on time. Tunapaswa kufika kwa wakati. 10. She should listen carefully. She get. Ninaomba hii video share kwa rafiki yako kwenye magrupu, lakini pia niambie kwenye comment. Between she, should, might, could, would, ni kipi ambayo huwa unaitumia mara kwa mara? Which one do you use often? Like should, could? Tell me kwenye comment please. Okay, number 10, she should listen carefully. Anapaswa kusikiliza kwa makini. Anapaswa kusikiliza kwa makini. Hello, number 1.
I am tired. I am tired. Nimechoka. Number 2, I want to sleep. Sleep, nataka kulala. Sleep means kulala. 3, we will talk tomorrow. We will talk tomorrow. Tutaongea kesho. Tutaongea kesho. 4, I hope you will love me forever. I hope you will love me forever. Natumai utanipenda siku zote. 5, I think we love each other. I think we love each other. Nafikiri tunapendana. 6, please give me a chance. Please give me a chance. Naomba unipe nafasi. Naomba unipe nafasi. 7, I love you. Nakupenda. 8, I will never lie to you. I will never lie to you. Sitowahi kukudanganya. Sitowahi kukudanganya. 9, I want to take you to my home. I want to take you to my home. Nataka nikupeleke nyumbani kwetu. Nataka kukupeleka nyumbani kwetu. 10. You make me happy. Unanifanya niwe na furaha. 11. I care about you. I care about you. Ninakujali. English and Swahili. Let's look about the uses would in English and Swahili. Number 1. I would love to be with you forever. I would love to be with you forever. Ningependa kuwa na wewe. I would, this word would means I would, ninge. I would, utasema ninge. I would love, ningependa. With you forever, kuwa na wewe milele. Number 2. I would choose you. Ningekuchagua. I would choose you. Ningekuchagua. Again and again. Tena na tena. 3. I would never hurt you. I would never hurt you. Nisinge kukuumiza kamwe. Nisinge kuumiza kamwe. 4. I would give you my heart. Ningekupa moyo wangu. 5. I would wait for you. I would wait for you. Ningekusubiri. Ningekusubiri. 6. I would do anything to make you smile. I would do anything to make you smile. Ningefanya lolote means anything, kukufanya ucheke, to make you smile, ufurahie, utabasamu. 7. I would always protect you. I would always protect you. Ningekulinda kila wakati. Ningekulinda kila wakati. 6. I mean.